E bwana ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Dada mnunulia mumewe roboti la kusex naye kwa kuwa yeye amechoka ama anakuwa muda mwingi na kazi. Kwa hiyo akaona bora mtafutie mume wake roboti la kula mzigo. Haya, hapa tunaanza dada huyu hapo akiitwa Megan. Megan yeye ni bosi mkubwa ambaye anasimamia viwanda vya kutengeneza piano, na huyu hapo ni assistant wake manager ama akili wake wa karibu ambaye anashughulikia mali zake na kila kitu, anaitwa Peggy. Hapa wametoka kwa pamoja familia kama kawaida, wakipongezana kwa piano yao ambayo inafanya vizuri sasa hivi sokoni, yani ambayo inakimbiza sana kibiashara. Haya, Megan alijipaisha sana kutokana na ufunuzi aliofunua kutokana na piano hiyo, aliweka mfumo wa AI, yani hata ukiandika tu nataka nyimbo nipige fulani bidi fulani na nyimbo inagongwa. Na mtu wake wa karibu ambao kutengeneza vitu hivyo vyote ambao ni Vince. Vince naye alishauri akamwambia, madam, umefanya kitu kikubwa zaidi ya sana zaidi ya sana. Yani mwaka huu tutapiga hela mpaka tuikimbie. Haya, huyo anachangia hapo mada kumwambia jamani, karibuni vinywaji na unywe vizuri. Anaitwa roboti. Yani huyu ni roboti ambaye ametengenezwa katika mfumo wa mwingine huo wa AI, lakini wa kutumia maroboti. Na huyo hapo dada wa karibu anaitwa Rachel. Yani hawa wote ndo kampani yake na ndugu zake ambao wanafanya kazi. Haya, tunaendelea, sini ikazidi kupamba moto, vinywaji vikanywea na watu wakaendelea. Lakini dada huyu alikuwa anaelezea kwamba AI ama mziki wao ambao wameutengeneza sasa hivi, piano yao itavunja biashara ya miziki ya kawaida. Yani hao ma DJ ambao wapo huko kama kina Lamsoti pamoja na wengine wengine, kina nani, kina Dazi, kina nani, hawana chao. Estukizi hana lake, kwa sababu sasa hivi piano zimewekwa mfumo wa AI. Yani ukiandika tu nipigie kinanda fulani bini fulani au ukitoa idea, AI inaendelea mwanzo mpaka mwisho. Wakapongezana na John alichangia mada akamwambia, mke wangu, mwaka huu ni wa kwetu, tutaokota hela vibaya vibaya. Basi kwa furaha kwa pamoja wote walisherekea. Walimaliza kurabata, John na mke wake Megan wanarudi. Jamani, mume wangu, mke wangu umefanya jambo zuri sana. Na mume anaonekana kama ni kibenteni fulani ambaye analelewa na dada, mkwanja upo wa kutosha. Anamwambia bwana, acha mambo ya mapenzi mapenzi, tu drive girl, tufike nyumbani tuangalie mambo mengine. Yani udada hana habari ya kupelekwa moto kabisa. Yani moto wake yeye unapanda tu endapo akiona sasampa, yani ndo moto unapanda mpaka unamwagika tena, mpaka kumchoma moyo wake unamchoma. Lakini kama huna hela, yeye hanaga mambo hayo. Yani hapa karudi nyumbani ndo kwanza yuko busy. Mwanaume anajiromantishia lakini hakuna chochote. Mwanaume anajibebisha hakuna chochote. Dada hajisikii chochote. Yani moto haumwaki ndani ya mwili wala hajisikii feeling yoyote. Haya, dada kesi kama anabuguziwa hivi na mchiza, ambaye bwana, mimi niko na busy nafanya mambo yangu, nataka vitu vingi. Jamaa ambaye, hii ni haki yangu ya msingi, kumbuka nimekutoa kwenu ama nimekutolea barua kwenu tuje kukaa wote, ili mradi tupelekeane moto mpaka moto uone wivu. Haya, dada alipoona mumeo anamsumbua akaingia katika kiwanda kikubwa ambacho cha maroboti, na hapa alikutana na dada yake anaitwa Lila. Lila ni ndugu yake na Megan. Megan dada yake ni Lila. Hawa ni ndugu wa karibu na familia yao ni moja, ni baba mmoja mama mmoja, lakini huyu ni bosi katika kiwanda huko cha kutengeneza piano ambazo kati ya mfumo wa AI, na huyu hapa dada hapa Lila, yeye ni mpango mzima kwenye kutengeneza roboti na vitu vingine. Akamwambia bwana, sikiliza, mimi nimekuja hapa nataka nitafutie roboti moja la kumfurahisha mume wangu. Dada akasema, yani wewe huna hata wivu, unataka roboti likushikia nafasi yako wewe? Kwa nini nafasi hiyo usifanye mwenyewe? Akamwambia hapana, mimi najua ninakuwa na kazi nyingi sana na mume wangu muda mwingi sana anataka kupeleka moto, na mimi bwana kupelekwa moto bila hela na kuwa kama naona kama mauzi, yani udada kama mwanamke wa Kichaga, yani makonde yenyewe akasome hapa sio poa. Haya, tuendelee. Dada Lila akamwambia, lakini kwa nini dada Megan unataka kufanya hivyo? Ambia bwana, mume wangu kila siku anataka kupeleka moto, nadhani akipata hilo roboti wakikaa wote nyumbani watakula na mzigo mpaka watachoka. Haya, kamkuta jamaa hapa akitengeneza bustani yake na matunda tunda mengi, akamwambia bwana, mume wangu kuna bonge la surprise kama unataka acha kazi nikakuonyeshe. Na mchizi kwa sababu ni kibenteni ashazoea kupewa pewa vizawadi, basi akaambia bonyeza fulani bini fulani na kupungua lile sanduku, bonge la pini. Lakini mchizi kwa sababu anajua hili ni roboti akasema, hasa kwa nini umeniletea roboti? Yani ina maana ushanichoka kiasi hiko, nataka mimi nifanye mapenzi na roboti au nikae na roboti? Roboti ile kazi gani? Dada ambia hapana, ili itakusaidia kukupa company endapo mimi sipo na utamisi uwepo wangu wa mambo mengine utafanya naye huyu. Mchizi aliwaka sana, akafoka sana, akaongea maneno mengi. Dada akamwambia sikiliza, litakusaidia ili hakika mimi hapa na mambo mengi, mambo mengi ambayo unataka utayapata hapa. Jamaa akaona, vipi mwanangu umenichoka, niambia hata nikupe talaka. Mchizi kafoka sana. Dada akaona isiwe shida, kwa hiyo nataka mimi dude nirejeshe. Haya, ngoja nimpigie mdogo wangu Lila, nimsikilize Lila ataniambiaje.
Mchizi akamwambia hakika umenikera sana na sijategemea kama ungeniuzi. Yaani hii ndio surprise ambayo unakuja kunifanyia. Surprise gani ya matusi? Lakini tunahamia hapa katika mahakama, hapa kuna kesi. Huu hapa ni wakati wa sasa, kumbe wakati ule ni wakati wa kupita. Ndugu mtazamaji, hapa twende pamoja na jamaa hakimu au wakili anamshambulia sana huyu dada kwa kifo cha mumewe. Lakini hapa tunarudi wakati uliopita, dada anatuonyesha mumewe kimetokea nini mpaka kufa. Hey, twende kazi wanangu. Haya, mchizi hapa akiwa anasoma soma, kawa anapiga piga simu, kajisikia kama kaboreka boreka, kaona hem kwanza nijaribu, maana niliambiwa litanipa company. Akatia namba za siri na kweli akaangalia mtoto mzuri, lakini alipomshika tu yule mtoto akaamka, akamwambia welcome, niambie nikuhudumie vipi. Haya, mchizi akamtoa kwenye sanduku mtoto mzuri, anaona hili roboti au ndio hivyo bado umenishika? Roboti kwa malingo na maneno mengi mazuri, anamwambia bwana, sema chochote unachotaka, mimi hakika nitakuhudumia. Anambia kweli utanihudumia? Mchizi anaona kama akili, anaona naota au ili jini au mtu kweli au kweli roboti. Jamaa amini, ana mtoto mzuri na ngozi yake imekuwa kama binadamu kabisa. Basi mchizi ikabidi aulize maswali mengi, lakini kila anachokiuliza kwa huyu roboti, roboti anamwambia. Na alipotaka kutengeneza hata mifumo yake ya muziki, kwa sababu jamaa naye alikuwa anapiga muziki vizuri na kupenda vinanda kama mkewe, basi roboti vyote alimwambia, akamwambia hiki unafanya hivi. Jamaa akamchukua ile roboti kwa uzuri wake, akawa anamtembeza tembeza katika mashamba, na kila anachomuuliza roboti, roboti huyo anamjibu. Basi mchizi akaona akaanza kama kusahau sahau, licha alivyoletewa mara kwanza alipiga piga kelele nyingi. Roboti kwa maneno mazuri na maneno matamu kabisa ya kumtoa nyoka pangoni, mchizi akaanza kama kuelewaelewa fulani, akahisi kama huyu sio roboti bali ni mtu tu ambaye amejifanya roboti, ama akili ile na mawazo yale akamtoka. Unajua tena upwili unapokushika ina maana hujali. Akamwambia basi nikupe jina, akamwambia asante, asante sana kaka. Basi akamwita Eva. Basi Eva na mchizi John taratibu wakaanza kupeana kampani. Hata John alipoanza kusogelewa sogelewa, kuna watu nao walikuja, ikabidi pale watoke. Tunarudi wakati wapa sasa hivi ndani ya mahakama. Haya, kila mtu anatoa ushahidi wake kwamba huyu dada hahusiki na jambo lolote na hawezi kufanya kitu kama hiko, kumuua mumewe ambaye anampenda sana. Unajua wote ni kampani moja ambao walikuwa katika ofisi moja ambao wote ni wafanyakazi wa udada. Megan ana pesa nyingi za kutosha ambayo anaweza kumnunua mtu yoyote, na watu wote walikuwa upande wake. Tunarudi wakati uliopita sasa kwa roboti. Kuna kisiku ambao jamaa alitaka mzigo lakini alishindwa na roboti lilikuwa liko chaji. Na bidada ndo kwanza anarudi akamkuta mchizi amelala, inabidi amwamshe, ambia vipi mwanangu, mbona umelala peke yako? Akamwambia mke wangu usiku kama huu unarudi unafikiri mimi ndakaaje? Hii ndoa ndoano. Yaani wewe eti ndo mwanamke ambaye nimekuoa, mwanamke ambaye uko busy muda wote, lakini fine, wewe endelea kufanya kazi, niache mimi nipumzike. Basi dada hana hili wala lile, kwa sababu mwanamke mzuri huvunja ndoa yake mwenyewe kwa mikono yake. Dada yuko busy na programu zake, yuko busy na kutengeneza piano nyingine ama kuendelea kubuni kitu gani ambacho cha kufanya. Yuko na jamaa yake hapa kazini, wanaenda kujadiliana, anambia unajua kazi nataka iwe kubwa zaidi na zaidi, ina maana piano hii iendelee kushika. Tunaingia katika wakati ambao upo sasa hivi ndani ya mahakama. Dada anaendelea kushutumiwa na watu wanatoa ushauri tu, ina maana hata yule jamaa yake ambaye anamfanyia fanyia muziki designer anamwambia hata huo usiku ambao mnasema nyinyi, huyu dada mimi nilikuwa naye, niko naye nyumbani. Kwa hiyo sasa sielewi wala sidhani kitu kama hiko ambacho kinaweza kutokea, kwa sababu alinipigia simu alafu akaenda nyumbani kwake. Sasa sijajua na kama ndugu yangu anaweza kufanya jambo lote hilo, lakini hawezi kufanya hivyo. Haya, huyu wakili anaendelea kuchukua ushahidi mmoja baada ya mwingine. Tunarudi wakati uliopita sasa. Wakati wapo ambao dada Megan yupo na akamkuta mumewe yuko pamoja na roboti akigonga nyimbo nzuri, na maana mchizi sasa hivi kama wameshaanza kuelewana na huyo roboti, na dada akaanza kama kuingua wivu hivi, na jamaa anashangaa huu wivu ghafla umetokea wapi? Ambaye yani unalionea wivu roboti? Akamwambia ndio hivyo. Kwa hiyo nimeona uko busy sana sasa hivi. Mwanaume sasa anaonekana yuko busy, alafu mwanamke anaonekana kama yeye ndo ambaye anautaka. Jamaa akamwambia bwana, haya sawa, twende basi, sije kawa shida bure. Basi kwa siku ya leo jamaa alikula mzigo sana kwa mkewe Megan na furaha kama nyumbani imerudi. So unajua tuna binadamu kitu cha moto, kitu safi kabisa, so kule unajibebisha mwenyewe, unajiseksisha mwenyewe. Haya, huku dada yake Lila anamtolea tena ushahidi, anamwambia kwa ndugu yangu unavyomjua hawezi kufanya hivyo. Kama mumeo amekufa, amekufa tu kwa bahati mbaya. Ina maana watu wote hawa wanamtetea Megan, na Megan amekaa hapo na wakili anaendelea kumsukomeza maswali mazito Lila, na Lila bila kutetemeka anamwambia hapana, kwa sababu iko kitu alinunua kwangu mimi Na nina uhakika kama kuna tatizo lolote katika biashara yangu, biashara imetokea. Lakini hapa tunarudi wakati uliopita, dada alimkuta mchizi alimkamua sana roboti. Jamaa anamwambia, wewe unafanya mapenzi na roboti kiasi hiko? Anamwambia, sasa wewe ulimleta huyu roboti mada haja kunisaidia nini? Na wakati wako kila siku unajua mimi nina hamu na mimi mwanaume nakula na shiba, uone kidari kama hiki unategemea niambie kwa hiyo ndio ulibandue roboti? Ambaye silibandue kwa sababu gani? Nimelibandua, nimelibandika na wewe ndio kitu ambacho umekitaka. Kwa hiyo mimi nilifanya tu wajibu wangu kama mwanaume. Ulitaka nifanye vipi? Basi yale maneno kama roboti alichukia fulani kastaki, kwa hiyo kaanza kuvunja vikombe. Sasa dada akaona hili roboti limekuwaje? Huyu roboti ama mtu? Basi alivyoshobokea pale kaenda kachezea kitu. Basi mchizi alienda jioni akajibonyeza bonyeza ile roboti likatulia, akamwambia mke wangu vipi umeumia? Akamwambia ile roboti kabisa, hili roboti linafikia hatua la kunipiga mimi eh? Dada akazidi kuwa na wivu, maana jana akamkuta mchizi anamkamua, leo mchizi anafanya mambo ya ajabu, roboti anavunja vyombo. Dada akaanza kuunganisha matukio, lakini hapa jamaa anamkuta roboti anapiga wimbo mzuri sana na akazidi kuchanganyikiwa kwa uzuri wake. Haya, hapa kuna Phillips Jack pamoja na wengine wamekuja wanapongezana katika eneo lao, kama kuna kitu kingine ambacho kipo amegundua cha kutengeneza piano, na hao washauri wake karibu wakaja wakawa wanaelezana na mipaka yao kufanya kazi. Na jamaa huyu hapa akamwambia mimi nitatia hela nyingi sana Mr. Ali, kwa sababu Mr. Ali yeye piano hizo alikuwa anaenda kuziuza mbali huko mjini Mexico. Kwa hiyo akawa anamtia dada tamaa na kumwambia endelee kutengeneza, lakini dada upande huu hapa jamaa amezama sana. Lakini leo amekuta dada yuko pamoja na roboti, akasema roboti naomba uondoke. Na roboti kweli akaenda kukaa sehemu yake ya chaji. Akamwambia inakuwaje huu ukaribu huu eh? Ukaribu huu mbona umezidi sana kiasi ambacho mpaka mimi mwenyewe sielewi. Dada akaanza kuona wivu sasa, na roboti kalileta mwenyewe ndani, na mwisho wa siku kawa kizaizai kimeanza. Anaambia muda wote wewe unachukuliaje, lile ni roboti tu. Sasa jamaa kama ni roboti, unajua ni roboti, kwa nini unaleta vurugu eh? Ushajua lile ni roboti, umeleta wewe mwenyewe. Sasa wewe unataka kukaa nao, unajua huyu ni mwanamke kweli eh? Maana ushakuwa unashukuru umefanya, umepiga puchu, ume nani pale, umejiseksisha, umekojoa. Anaambia wewe ulitaka mimi nifanye vipi? Ukawa ugomvi mkubwa na ndoa kama anataka kuharibika hivi. Mchizi anaongea mambo mengi kwa uchungu. Anamwambia kama mwanamke inabidi uwe na muda wako kwa mumeo, lakini wewe muda wote unawaza kazi, unataka mimi nikae vipi eh? Mara kwanza nilikuwa sina furaha, lakini sasa hivi nina furaha. Basi alirudi mpaka kwa Lila huku kamuelezea elezea, lakini hapa ile roboti ilikuwa shobo, dada akawaka na kalitia shoti ile roboti likaanza kutikisika pale pale, roboti la kiume ndani ya ile baa. Lila anamshangaa, huyu anakaingiwa na kitu gani? Ana pepo, ana jini, tumpeleke kwa Mwamposa tukamwombee. Akamwambia shida yako nini? Niambia bwana, mimi naomba uje kuchukua ile dude, nishalichoka. Akamwambia mara hii tu umekaa nalo dakika 0 ushaanza kulichoka, wakati umesema unataka liwe company kwa mume na company linampa, sasa inakuwaje sasa hivi wewe ulokuja kusema unataka dude limpe company, roboti limpe company mumeo, leo unataka ile roboti nilichukua nirudishe tena? Akamwambia nimechoka shoga yangu, nimechoka. Anamwambia sasa nisikilize, hilo ulishakuwa tena na mkataba wako, kwa ina maana ngojea mpaka mwezi yako iishe, nitakuja kulichukua kama utataka, na kama kuna shida yoyote ninafanya utatuambia, lakini sio kuja tu haraka haraka tulichukue tuondoke nalo eh. Unajua hii ni system ambayo tumeiweka ofisini. Kwa hiyo sasa wewe umetaka vizuri, sasa hivi unaanza kubadilika, inakuwaje kwaje? Basi hapa wakashauriana na wakaongea na vitu vingi, na dada mwisho wa siku akataka apewe mimba au atiwe mimba watoto ili mada aonekane kama amezana. Kweli dada alimwangalia ili mada amtengenezee mpango wa mimba na kila kitu amweke sawa, na kweli alimwekea mapacha tumboni. Haya, dada mimba yapo ya kutengenezwa inawekwa vizuri, mada aje kuzaa watoto wawili mapacha. Lakini kabla ya jambo lote kufanyika na mambo yote kwenda sawa, alikuja akamwambia mume wangu, haya kuna jambo ambalo nimelifanya surprise kubwa, kwa hiyo naomba tunywe mvinyo na tuendelee na maisha. Akachukua glasi zake mbili kwa mapenzi na bashasha na kicheko chote. Namwambia bwana, sikiliza, nimeona bora nitengeneze mimba niweke tumboni watoto tupate watoto nani watoto wetu tulee, maana kuona shida yako unataka ni fulana, nataka muwe wengi. Kwa hiyo anaambia sasa unawekaje mimba bila mimi na wewe kuseksi? Uchukue tu mimba bandia uiweke tu. Ingalikuwa mimi naye hatujashirikiana kitanda kimoja, hatujalala vizuri. Leo uje kuweka mimba tu ya ovyo ovyo, uweke mimba. Hivi wewe unachukuliaje haya maisha? Mchizi anaongea kwa uchungu sana, lakini dada yeye ajali anamwambia sasa si rahisi tu. Wewe unataka company nikuletee watoto na mimi watoto nataka nikuletee, lakini roboti likatoka katika chaji na likaa mbele pale. Jamaa akashangaa, akamwambia bwana nisikilize, mimi naenda kwa Eve. Sitaki tena mambo yako. Basi dada akachukua chupa akampiga nayo kichwani na mchizi akadondoka chini. Dada amini akaona kama ameua kwa bahati mbaya. Lakini upande wa mahakama kesi inaendelea. Leila anaulizwa maswali mengi na Leila anajibu bila shida, ataambia bwana alinipigia simu, lakini kiukweli alimpigia simu akampa taarifa kwamba bwana ameua huku.
Umeelewa? Lakini pale kwenye mahakama Leila anataka kugeuza kesi siwe kesi. Dada ambaye bwana, jamani, njoo chukua roboti na ukiwezekana uje kulifuta hata kumbukumbu ili madi uliweke kumbukumbu nyingine isionekane kama nimeua. Maana najua huyu nani roboti amerekodi kila kitu kwa sababu macho yake yanaona kila kitu na kumbukumbu zote zinaonekana. Kwa naomba tafadhali. Kwa hiyo huo ndio usiku ambao msaada Leila alitaka kuombwa na huyu, lakini hapa mahakamani anaongea kitu kingine kabisa kabisa. Anamwambia hapana, alinipigia tu mumeo kapata ajali kagongwa na roboti na mwisho wa siku nikaenda. Basi hakimu akamwita roboti aje kuhakikisha, na kweli picha zikaonyeshwa mchizi mpaka anapokula uroda pale kwenye bustani la nyanya, na mwisho mwisho wanapokuwa wanaongea mpaka udada au roboti anaonekana anashika chupa na kumpiga nayo moja kwa moja. Yani hivyo ndivyo ambavyo wamefanya, lakini ukweli kwamba tumeushuhudia kama Megan amemuua mumeo mwenyewe. Na huku nje huyu mfanyakazi wake ama wakili wake ameongea vitu vingi, akamwambia bwana, bosi wangu ni mtu mkubwa na hawezi kufanya vitu kama hivyo. Kwa nadhani kila kitu ambacho kinahisiwa ni uongo, lakini dada yake amechukia sana kwa sababu biashara yake ya maroboti anayotengeneza itakuwa imeharibika. Ambia, oh, unajisikia raha? Yaani wewe umefanikiwa, lakini mimi ushaniingizia sawa, sijui project yangu nitazidi kuifanyaje ili mradi niendelee kufanikisha. Ambia mdogo wangu, hayo ndo maisha, mimi nitatia hela, nitakulipa juu ya hilo kila kitu umefanya. Ambia hata kama utanilipa, lakini biashara isha vurugika. Dada Leila amechukia sana na kumpa makamwambia usijali, nimekwambia. Anamwambia hakuna, mumeo tayari ameshakufa, hakuna chochote ambacho kinaweza. Akamwambia kwa uchungu na kwa hasira, kwa sababu ni kuharibu title ya ofisi. Oyo wanangu, usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Ni hapa hapa Tamu TV Recap. Ni mimi hapa Faisal Bash. Ciao.